Kiwango sio kibaya, ni masikitiko yangu kwamba hatukuweza kupata matokeo, hatukuweza kushinda ama kutoa draw, lakini kiwango sio kibaya. Yaani tumefungwa, hatukudhalilishwa. Tumefungwa, hatukudhalilishwa, na ni vile tu mpira unaweza kuwa na matokeo yoyote, isipokuwa kulikuwa na uwezekano kabisa wa sisi kupata goli ama magoli kabisa katika mechi hii. Na kwa watu wafuatiliaji na wenye ufahamu japo kidogo tu kuhusiana na mpira wa miguu wanaweza kujua kilichotokea na kwamba ni matokeo ya kawaida ya mchezo, lakini kiwango, kuna mahali tunaelekea kama ambavyo nimekuwa nikisema kwenye interviews kadhaa, kuna mahali tunaelekea na mpira wetu, tuna mahali tunaelekea na timu yetu ya taifa. Kwa hivyo ni kwa sababu ni mechi ya kujipima nguvu, ni mechi ya majaribio, ni mechi ya kutengeneza timu, na sisi hasa ndio tuko kwenye phase ya kutengeneza timu. Naamini kwamba mwalimu atakuwa ameona yapi ya kurekebishwa na wachezaji hali kadhalika. Lakini mimi kama mshabiki wa mpira wa miguu, mimi kama kiongozi wa wizara yenye dhamana ya kusimamia mpira wa miguu, sina madeni makubwa na timu hii ya taifa. Kiwango chao kinaniridhisha kusema kweli, kuna mahali tunaelekea.
Tunaelekea AFCON sasa, una neno gani?
Maneno yangu ni yale yale ya kwamba sisi tunafanya yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu, kuiandaa timu, kuitengenezea mazingira rafiki na rahisi, na hayo tutayafanya kwa nguvu nyingi sana, na mengine tutamwachia mwalimu na benchi lake la ufundi na wachezaji kuona namna ambavyo inawezekana kufanyika. Lakini kama ambavyo nimekuwa nikisema sana, tunaenda tukiwa na kundi gumu, lakini kiwango chetu hali kadhalika ni kikubwa kuliko wakati wowote tumequalify kwenda kucheza AFCON. Kwa hivyo nina matumaini makubwa, lakini ni waombe Watanzania wenzangu tuendelee kuiombea timu yetu, tuiendelee kuitolea michango yetu ya hali na mali katika kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa na wachezaji wanacheza wakiwa comfortable, na pengine tunaweza tukapata matokeo mazuri.